Naitwa Mrimi Zablon, ni katibu wa Chadema jimbo la Tarime Vijijini. Leo tumekuja halmashauri ya wilaya kwa ajili ya kuja kuwasilisha majina ya mawakala wa Chadema jimbo la Tarime Vijijini. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya rais wa bunge na madiwani ya mwaka 2024, kifungu cha 17 kifungu cha kwanza, sheria inatutaka sisi vyama vya siasa kuteua mawakala kwa ajili ya kusimamia zoezi la uandikishaji wapiga kura. Kwa tumetimiza takwa la kisheria leo kama ambavyo sheria inatutaka sisi tuteue mawakala kwa ajili ya zoezi hili. Kwa sisi tuna vituo 339 jimbo la Tarime Vijijini. Kwa tuna jumla ya mawakala 563. Kwa vituo vyetu vyote 339 vina mawakala na tuna mawakala wa akiba au wa ziada 224. Kwa tumekabidhi leo kama sheria inavyotaka. Kwa tupo kwenye mchakato wa uchaguzi. Uchaguzi ni mchakato. Na kwa sababu uchaguzi ni mchakato, unaanza na zoezi la uandikishaji. Na kikawaida, kwa sababu uchaguzi sisi vyama vya siasa ndo wenye uchaguzi. Tume ni mafacilitator, yani wao wanawezesha zoezi kwenda. Kwa mimi nawasihi, kwa sababu wao ni mafacilitator, sisi ndo wenye uchaguzi, tuhakikishe tunafanya zoezi letu kama tulivyo sheria zinazotutaka na kama kanuni za uchaguzi zinavyotaka. Na mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu na wananchi wajiandae kujiandikisha kuanzia tarehe 4 mwezi wa 9 mpaka tarehe 10 mwezi wa 9. Zoezi la kuandikisha litaanza jimbo la Tarime Vijijini. Ninawasihi sana wananchi waliotimiza miaka 17, kwa sababu mwaka kesho watakuwa na miaka 18, wajitokeze kujiandikisha. Kundi la pili ni wale ambao wamepoteza viparata vyao, hawana, wajitokeze kwenye vituo waende kujiandikisha. Lakini kundi la tatu ni wale ambao wamehama. Mtu umehama kutoka kata ulizokuwa au jimbo fulani, sasa uko Tarime Vijijini, uende ukajiandikishe. Lakini tunawaomba pia wale ambao hawajawahi kushiriki zoezi la kupiga kura wajitokeze waende wakajiandikishe. Mwisho, sisi Chadema tumejiandaa, tuko tayari kwa ajili ya mapambano, na wataka viongozi wote tushiriki zoezi la kuandikisha wapiga kura, tuhamasishe wananchi wajitokeze. Tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa na uchaguzi wa mwaka kesho wa uchaguzi mkuu. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa vijana jimbo la Tarime Vijijini. Kwa siku ya leo katibu wangu na viongozi wengine wa jimbo la Tarime Vijijini wamefika na wamewasilisha majina ya mawakala. Ni hatua nzuri ambayo kwenye chama tumeifikia. Lakini kwa ufupi sana nilipenda kusema kwamba tunaenda kuanza hili zoezi. Na sisi ni mmoja wapo ya watu ambao tumefanya uhamasishaji na watu tuna amani kwamba siku ikifika watajitokeza katika kujiandikisha. Lakini napenda nisisitize jambo moja. Tunapenda tunapoenda kuanza huu mchakato, huwe ni mchakato ambao utakuwa wazi. Usio mchakato ambao utakuwa umefunikwa na sintofahamu ya aina yoyote ile. Na sisi tunapenda na tunaamini katika ushindani. Tunaenda kufanya hili zoezi na mwezi wa 11 tunafanya uchaguzi. Tunapoenda kwenye uchaguzi tunapenda tushindane kwa haki. Atakayeshinda ashinde, atakayeshindwa ashindwe. Na nipende kuambia vijana wenzangu, bila kujali Chama cha Mapinduzi, bila kujali ACT Wazalendo, chama chochote kile, vijana tukafanye siasa ambazo zitakuwa na tija kwa taifa letu na hususan kwenye jimbo letu. Tusipende kutumika katika swala la kushika kwenda kubeba bendera za watu, vyama vingine, kuumizana na mambo mengine. Tunataka tufanye uchaguzi ambao utakuwa ni huru na haki. Ukiwa umeshindwa ubebe nyumbani, urudi nyumbani kama umeshinda. Ukiwa umeshinda utangazwe. Mimi baada ya kusema hayo machache, nadhani mengine viongozi wangu wamezungumza. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Benson Makanya Nyang'ana, ni katibu mwenezi wa jimbo la Tarime Vijijini. Kama alivyokutangulia kusema katibu wetu wa jimbo la Tarime Vijijini Mheshimiwa Mrimi Zablon, leo tumewasilisha kwa afisa uchaguzi na afisa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura majina ya mawakala kutoka katika maeneo yetu ndani ya kata zetu zote 26 ndani ya jimbo la Tarime Vijijini. Kwa hivyo hoja ya msingi, pamoja na kuwa katibu amezungumza, lakini kama ilivyo kawaida Chadema tumejipanga. Na namna gani tumejipanga, huwa tunaanza na Mungu. Kwa Kwa sababu hata Mungu tunapokuwa tumetimiza wajibu wetu kama vile kuwasilisha mawakala, kuwateua mawakala na kukidhi takwa la kisheria. Baada ya hapo, kama kuna jambo lolote litakalojitokeza la kuto kutendewa haki, tuna haki ya kumwambia Mungu kwamba Mungu, sisi tumetimiza wajibu wetu katika eneo hili. Kwa hivyo tunadai haki katika eneo hili. Kwa hivyo tumetimiza wajibu. Kwa hivyo ni wito wangu pia kama katibu mwenezi wa eneo hili, kwa kuwa pia nimekwisha kuzunguka katika awamu ya kwanza ndani ya kata zote kuhamasisha wananchi na wanachama wetu kujitokeza kuboresha, kwenda kwenye vituo kwa ajili ya kuboresha majina yao kwenye vituo husika katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na awamu ya pili ambayo imekwisha kuratibiwa na katibu wetu wa jimbo kwamba tutazunguka, kwa sababu tumejipanga pia kabla tarehe 4 ambayo ni mwezi wa 9 tutazunguka jimbo zima, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenda kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura 2000 katika uchaguzi 2024 wa serikali za mitaa na 2025 katika uchaguzi mkuu. Lakini yapo mambo ya msingi ya kuzingatia. Mara nyingi nimewasikia wale wanaohamasisha wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, kuna vipengele vingine huwa wanaviacha. Kwa mfano, hawainishi aina ya makundi yanayohitajika kuboresha taarifa zao. Kuna wale fresh ambao hawakuwahi kuandikishwa maana umri wao ulikuwa bado hujatimia. Kwa hiyo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni wale ambao wanahitaji kuboresha taarifa zao baada ya kuwa wamekwisha kuhama kutoka eneo fulani, eneo B, A kwenda eneo B, au pia wanahitajika kwenda kuboresha taarifa zao. Kundi lingine ni lile ambalo wamekwisha kupoteza vile viparata vyao, na hilo hilo na sanjari na wale wengine, kwa sababu mfumo hautambui kwamba huyu kafariki ama huyu kahama. Kwa hiyo ina maana mtu asipoenda katika eneo la kituo husika huenda hata hesabika.
Mungu aweze kututangulia katika zoezi tunalolifanya hili. Mungu aweze kututangulia, awe mbele yetu, yeye awe mwanga atumulikie. Hata mimi hapa mnavyoniona ni mtu wa makamo, nimeenda sana, lakini tangia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kianze, mimi nilikuwemo na mpaka sasa hivi sijachoka. Ndio maana mnaniona kama hao ni watoto wa kiume wako hapa, lakini mimi mama niko peke yangu, sijui wengine wamepotelea wapi. Kwa maana hiyo, kwa kupitia kwangu, kwa kupitia kwa maombi nayeomba Mungu atutangulie. Kama nilivyokomaa kwenye chama, naomba Mungu naye akomae kwetu sisi. Sitakuwa na mengi, naliomba hilo Mungu alisikilize. Asante.